Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wana na mabinti wa Mungu, niwakaribishe kwa siku hii nzuri, siku njema inayompendeza Mungu kutupa kibali na nafasi machoni pake. Mungu ameendelea kutupa neema na nafasi ambayo inampendeza yeye, ili tuendelee kumwabudu, ili tuendelee kumsifu, ili tuendelee kumtukuza katika namna tofauti tofauti. Wapo ambao Mungu amewapa baraka na neema ambazo hakika wametumia vipaji vyao na karama zao na vipawa ambavyo Mungu ameendelea kuwatumia ili kufikisha neno lake, ili kufikisha ujumbe wake. Wapo watu ambao ni waimbaji, Mungu ametumia sauti zao kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Hiyo yote ni uokovu unaotangazwa, huo wote ni upendo wa Mungu unaotangazwa kwa ajili ya wanadamu. Na Mungu anapofanya hivyo kuwatumia watumishi wanaojitaabisha kwa ajili ya kufikisha neno lake, ana malengo na ana makusudi na sisi wanadamu, ili tuweze kumjua, ili tuweze kumfahamu, ili tuweze kuishi maisha anayotaka Mungu, maisha matakatifu yanayompendeza, ndiposa sisi tuwe kazi ya mikono ya Mungu. Na ndivyo Mungu amekuwa akiwatumia watumishi mbalimbali. Wapo wanaojitaabisha kwa ajili ya kazi ya Mungu, wapo wanaofunga, wanaoomba, wanaoingia katika namna zozote za hali ya utukufu ili kufikisha ujumbe wa Mungu. Nami siku ya leo Mungu amenipa kibali cha kuweza kusimama katika mafundisho haya au mahubiri haya ambayo amekuwa akinitumia kwa ajili ya kufundishana mimi na wewe. Nami nikushukuru wewe ambaye unachukua nafasi, unachukua muda wako wa kusikiliza na kufuatilia mafundisho yanayokuja katika YouTube channel hii ambayo hakika watu wameona baraka nyingi kwa kupitia mafundisho haya. Watu wameendelea kufunguliwa, watu wameendelea kupona, watu wameendelea kukua katika uchumi na mambo ya kiroho. Siku ya leo inampendeza Mungu sana kuja na somo linalotoka katika kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 33 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 18. Tutasoma kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 33 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 18. Nitaenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Biblia inasema, tuanze na mstari ule wa 12 mpaka mstari ule wa 18. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake. Katika mawazo yalitoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito waangukiapo wanadamu. Hofu iliniingia na kutetema, iliyotetema mishipa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, ulikuwa kimya, nami nilisikia sauti kinena, Je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Tazama, yeye hawategemei watumishi wake, na malaika zake huhesabia upuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Leo Mungu ametupa somo zuri, somo ambalo tutaenda kujifunza juu ya nafsi mbili za mwanadamu. Nafsi mbili za mwanadamu. Tunaposema nafsi tunazungumza kitu ambacho mara nyingi watu wengi wasiweze kutambua. Ni kitu ambacho kimejificha ndani ya mwili. Ni na katika maana ya tafsiri ya mambo ya kisayansi, wanasayansi wengi hutumia neno moyo kama nafsi, na katika moyo umejaa ogani nyingi ambazo zinafanya kazi ya kuratibu mwili. Damu huchujwa ndani ya moyo na moyo huoperate namna ya damu kusambaa ndani ya mwili. Ogani hizi 13 hufanya kazi ya kuoperate mwili. Kwa wanasayansi wanatumia neno hili la moyo kama kiungo kinachokuwa na rekodi cha maisha ya kimwili. Na hata wakati mwingine tunaweza tukamwona mwanadamu mmoja, lakini Katika namna ambayo tunaweza tukajua nafsi ni vile ambavyo tunaweza tukatafakari kuhusu namna ya matokeo na matendo, namna ya kuhisi na kusikia, namna ya kutambua na namna ya mtu kufikiri kitu fulani. Nafsi mara nyingi inaweza kuwa huru au kuwa katika hali ya utumwa. Hali hizi hutokana na kile mtu amebeba ndani ya nafsi yake. Ndani ya mwili mmoja kuna nafsi mbili ambazo zinaweza zikawa zinafanya kazi katika namna tofauti tofauti ambayo tutaenda kujifunza kadiri tunavyoendelea mbele. Na nitoe tu kwamba yawezekana ninapoenda kuzungumza jambo hili labda hujafikiria. Ninaenda kuzungumza kile ambacho hata wewe mahali hapo unacho. Kabla hujafanya kitu chochote ambacho ni kizuri au kibaya, lazima uanza nafsi, nafsi ufikiri, nafsi hutoa utambuzi wake. Kama ni kitu kibaya, basi nafsini mwako kuna nafsi nakwambia usifanye ili jambo ni baya, na ni kama ni kizuri, basi kuna ile ambayo itakushurutisha kufanya kwamba ili jambo ni zuri. Labda unataka kumsaidia mtu, labda unataka kufanya hiki kizuri, nafsi hutoa uamuzi juu ya kufanya hicho ambacho kinampendeza mtu au kinampendeza Mungu. Na kuna hali ambayo inaweza ikakuletea ushindani kwa kutokutaka ufanye kile kilicho kizuri. Hizi ni nafsi mbili ambazo zipo katika mwili mmoja wa mwanadamu. Nafsi ni nini? Nafsi ni chombo cha thamani katika maisha ya mwanadamu. Ni kiumbe kinachokuwa, nafsi hukua, na nitaenda kuzungumzia hali ya kukua katika nafsi na inakuwaje. Na mara nyingi nafsi inaweza kuwa katika hali namna ya kiroho na hali ya namna ya kimwili. Japo watu wengi hufungwa nafsi zao, wengine hata kukosa dira nzuri, na wakati mwingine hukosa ubora. Maana wapo watu wanaosema ni bora kufungwa jela miaka 100 kuliko kuwa mfungwa wa nafsi. Ni bora uwe mfungwa kwa miaka 100 kuliko kuwa mfungwa wa nafsi. Maana nafsi yako inapofungwa, inapokuwa katika kifungo, basi mawazo yako, mwili wako wote huwezi ukaoperate jambo, huwezi ukafikiri. Maana ndani ya nafsi kuna uhai, kuna uhai, kuna pumzi ya Mungu. Tunakumbuka vizuri kwamba tangu siku zile za uumbaji, mwanadamu alipoumbwa kwanza, Mungu aliweka ndani yake uhai, na uhai ule ulikaa katika nafsi. Na nikasema kwamba wanasayansi wengi huita moyo, na ndani ya moyo basi Mungu alihakikisha akaweka roho ambayo hakika ilikuwa ikimwezesha mwanadamu kutambua na kujua kwamba kile ambacho anacho, kile ambacho anakifikiri, kile ambacho anakitazamia ni kitu gani. Ni rekodi ya Mungu ambayo hufanya kazi ndani ya mwili wa mwanadamu. Na mahali hapo Mungu ameweka kuchunguza, ameweka uchunguzi wake wa kila namna ili kumjua mwanadamu anawaza nini, anafanya nini na anapenda nini. Na ndani yake, ndani ya nafsi hii, ndani ya roho hii ya Mungu iliyo ndani ya mwanadamu, roho safi ya Mungu iliyo ndani ya mwanadamu, Mungu amehakikisha kwamba mwanadamu anamwabudu katika nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi inaweza kufungwa kwa magonjwa, taabu, kwa mihangaiko na vitu vingi. Inaweza ikafungwa katika namna nyingi sana. Vifungo, nafsi inaweza ikawa na vifungo vingi sana ambavyo sitataja, na hata wewe unaweza ukatambua kwamba nafsi yako imefungwa kwa namna hii. Nafsi ni hali iliyo kamili ndani ya mwili wa binadamu. Inawezesha kujitambua, kujifikiri na kuona uthamani wa mwili wako, uthamani wa binadamu wako, uthamani wa kuumbwa, uthamani wa uungu, uthamani wa maisha yako kama mwanadamu. Mwanadamu mwenye nafsi ni lazima ajitambue. Nafsi ni chombo kinachobeba hatima ya maisha ya mwanadamu, ni chombo ambacho kinabeba hatima ya maisha ya mwanadamu. Mwanadamu, binadamu yoyote ili aitwe binadamu ni lazima awe na nafsi hai, roho iliyo ndani ya binadamu. Kuna aina mbili ambazo tunaenda kuzungumzia, aina mbili za roho. Kuna roho ya kishetani na roho ya kiungu iliyo ndani ya nafsi.
Wawezaje kujua sasa kwamba nafsi yako ina roho ipi? Ili sasa ndilo tunaenda kujifunza. Katika maandiko tuliyosoma kuna maneno ambayo mtumishi wa Mungu Ayubu anazungumzia alipokuwa usiku amelala, ndipo alipoona nafsi yake ikihangaika, nafsi yake ikisema, nafsi yake ikiwa katika wakati ambao alikuwa akisikia mtu akizungumza na yeye, mtu akisema na yeye, na hii ilipelekea yeye akae kimya ili kusikiliza kwamba ni nini kinachoendelea katika nafsi yake. Sasa tunapoenda kuangalia kwamba unaweza ukajuaje kwamba nafsi yako ina roho ipi, basi kuna mambo mengi ambayo tunaenda kuzungumzia, mambo mengi ambayo tunaenda kuzungumzia. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukutambulisha roho ulionayo. Jambo la kwanza, roho ya kimwili. Roho ya kimwili iliyo ndani ya nafsi. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunaenda kuangalia ili ujue kwamba wewe nafsi yako au mwili wako, nafsi yako ulionayo ni nafsi ipi. Sasa kuna jambo ambalo tunaenda kuzungumzia ambayo ni roho ya kimwili. Roho ya kimwili hufanya mwili ukutane na mtu. Anaweza akawa mtu asiyependa mambo, ni mtu anayependa mambo ya kimwili. Anaweza akawa ndani ya kanisa lakini ajui kutofautisha kitu kibaya na kitu kizuri, ajui kutofautisha dhambi na udhalimu, ajui kutofautisha mambo ya utauwa. Ni mtu ambaye yupo ndani ya kanisa la Mungu, lakini utofauti wake ni kwamba hawezi akajua jambo hili ni baya katika maisha yake. Yeye liwe baya liwe zuri, kwake ni jambo ambalo alimpi shida. Na wakati mwingine unaweza usitambue kwamba una nafsi au roho ya kimwili, kwa sababu wanadamu wengi wanaishi chini ya miili. Wanadamu wengi wanatawaliwa chini ya mwili, mwili wao watawala. Na hata wakati mwingine ni vigumu sana mtu kukwambia kwamba wewe ni mtu wa kimwili, kwa sababu tunaishi miongoni mwa watu wenye tabia ya kimwili, watu ambao si wa kiroho sana, watu ambao maisha yao ni ya kimwili sana. Na wakati mwingine tunaweza tukaona neno ambalo linatumika ni neno la kimwili. Awezekana kwa kutokutambua kwamba wewe ukatae ipi ukubali ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nafsi yake hukamilishwa kwenye mambo ya kimwili. Nafsi yake hushughulishwa na mambo ya kimwili. Wakati mwingine unaweza ukawa usiku umelala nyumbani kwako, umejipumzisha baada ya kutoka kazini, lakini utajikuta kwamba unaanza kuota ndoto ambayo pengine mwili wako hufanyishwa kazi mbalimbali, hufanyishwa kazi pengine za mapenzi, hufanyishwa kazi pengine za kila namna. Mtu amelala usiku lakini inafika wakati anaanza kuota anafanya mapenzi na mwanamume, na ukiangalia mwanamume huyo huwezi ukawa unamfahamu. Wakati mwingine unaweza ukajikuta umefika katika hali hii ya kimaumbile, tayari umekwisha kufanya jambo ambalo pengine ukiangalia mazingira yake hakuna mtu pembeni mwako, lakini unajikuta wewe tayari unafanya jambo la kimaumbile, tendo la kimaumbile bila mme. Hii ni nafsi yako huchukuliwa. Nimesema mahali hapa kwamba nafsi yako huweza kushughulishwa na mambo ya mwilini na katika viumbe vya kimwili. Nitakuja kuzungumza namna ambayo kuna viumbe vya rohoni lakini vya kimapepo, vya kishetani, na viumbe ambavyo ni vya rohoni lakini ni vya kimungu. Sasa katika namna ya kuwepo viumbe vya kishetani, basi viumbe hivi huwa hushughulisha miili ya watu inapofika usiku. Ndio maana unaweza ukajikuta katika hali hiyo ya kufanya mapenzi, ya kufanya hiki na kile, ya kuota ndoto mbaya mbaya, ndoto ambazo pengine unaota unakula nyama za watu misibani, pengine huko makaburini. Hii inamaanisha kwamba nafsi yako hushughulishwa na mambo ya kimwili. Nafsi yako hushughulishwa na nafsi, roho za mapepo, roho za majini, roho za wafu. Na hapo inaweza ikatokea ya kwamba labda wewe umeingia katika maagano na mapepo, umeingia katika maagano na mizimu, Umeingia katika maagano ya mababu, umeingia katika maagano mbalimbali ambayo yanaweza yakawa yanahangaisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie habari za Ayubu. Tumesoma hapa katika ule mlango wa Ayubu, mlango wa 33. Tukaanza kusoma mstari ule wa 12, mlango ule wa 33. Tusome kidogo mahali hapo tujikumbushe. Mstari ule wa 12, 33 Ayubu, kitabu cha Ayubu mlango ule wa 33, mstari ule wa 12 anasema, tazama nikajikuta katika neno hili una haki. Katika kitabu kile cha Ayubu, mlango ule wa 33, Ayubu 33, tuanze kidogo na mstari ule wa 14 unasema hivi, unasema mstari ule wa 14, kwa kuwa Mungu unena mara moja na hata mara mbili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku. Tazama hapo mstari ule wa 15, usingizi mzito uajiliapo watu. Kuna neno ambalo mtumishi wa Mungu analizungumzia, na analizungumzia katika maana mbili. Nikasema nafsi yako inaweza ikawa katika roho ya kishetani, na wakati mmoja nafsi yako inaweza ikawa katika nafsi roho za kiungu. Sasa hapa Ayubu yeye alikuwa ni mtu wa rohoni, roho wa Mungu anazungumza naye usiku. Ndipo nikasema kuna watu ambao nafsi zao hushughulishwa katika roho za giza, roho za mababu, roho za kimapokeo, roho za mapepo, roho za majini hushughulisha nafsi na hushughulisha miili yao. Hujikuta kwamba wako kitandani, wako wamelala usiku, lakini roho nafsi zao hushughulishwa, nafsi zao huchukuliwa. Sina maneno mazuri ya kuzungumza jambo hili, lakini ni mambo ambayo yana matokeo yake. Wapo watu wengi ambao wanapitia hali hii ambayo ninazungumzia. Pengine wanaweza wakapitia hali hii, hali moja au hali nyingine ambayo siwezi nikazungumzia, lakini ni kwamba nafsi zao, maisha yao ya kinafsi huchukuliwa na kutekwa na roho za kimababu na roho za kimashetani, ndiposa hushughulishwa. Na niseme matokeo yake yapo. Pengine unapokuwa umeshughulishwa katika nafsi hiyo ya kimashetani, mambo ya kimwili, pengine unajikuta asubuhi au umeshtuka kutoka usingizini, unajikuta katika hali ya kimaumbile, tayari umefanya tendo la namna hiyo, au yawezekana uchovu sasa unaanza kuhisi hivi, nilikuwa wapi? Yawezekana wakati mwingine unahisi kwamba unapigana na watu, yawezekana wakati mwingine unaona kwamba uko pori kwenye shimo kubwa ambalo hautatoka. Hizi ni kweli nafsi yako huchukuliwa. Nataka nizungumze jambo moja kwamba wakati unapolala mwili wako ndio unaolala, lakini roho ile hutenda kazi, roho ile haiwezi ikalala. Roho yako hailali, roho yako inaendelea kuwepo kufanya kazi. Ndio maana kama roho ingelala iliyo ndani yako ungekufa. Roho inapoondoka katika ndani yako unakufa, lakini kwa sababu mwili wako ndio huwa katika namna ya usingizi ya kupooza, lakini roho yako huendelea kufanya kazi. Sasa inategemeana roho yako inafanya kazi gani, inajishughulisha kwenye jambo hipi, inashughulishwa kwa namna gani, katika namna ya kimwili au katika namna ya rohoni. Na katika hali hii tumesoma habari za Ayubu. Yeye anasema ni mtu wa kiroho, ndipo akapokea neno akiwa rohoni na ndoto ikamuijia katika usingizi mzito. Ndivyo ambavyo hata wakati mwingine Mungu anazungumza kwa wale watu wa kiroho. Watu wa kiroho huzungumza na Mungu wakati wa usiku, ndipo huona maono, ndipo huona miujiza, ndipo huona ishara, ndipo huona vitu vingi katika ndoto ya usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri sasa unaanza kunielewa jinsi ambavyo ninazungumza juu ya nafsi mbili ambazo zipo katika mwili wa mwanadamu. Na nafsi hizi pengine unaweza ukawa wewe unaota kwamba labda upo mahali penye kelele, upo tayari mahali ambapo umekuwa ni tajiri. Hii inaweza ikawa na tafsiri mbili, mambo ya kiroho na mambo ya kimwili. Yawezekana wakati mwingine unaweza ukajikuta katika hali hiyo ya nafsi. Nafsi hutumikishwa kulingana na roho iliyo ndani ya mtu. Kuna roho za uaguzi ndani ya mtu mmoja.
Kuna roho za ukahaba nimezungumza hilo kwamba wakati mwingine unajikuta unafanya mapenzi na kitu ambacho ukijui, na mume mke ambaye umjui. Hii ni roho ya kikahaba, roho ya uzinzi ambao unakufata katika maisha yako, na inaweza ikawa inakufata wakati ambapo mwili wako umepumzika. Na kama rafiki yangu, ndugu yangu, hujaweza kukataa roho hii na ukagundua, labda unaweza ukajikuta unajitenga na maisha yako ya kawaida, na unajikuta katika hali ya kudhalalika, hali ambayo wakati mwingine kama umeolewa, kama umeoa, unakosa hamu hata ya kufanya tendo la ndoa na mume wako, maana hali wakati wote wewe unaingia katika mapenzi na vitu vingine na roho zingine. Sikiliza nikusimulia habari ya dada mmoja. Yeye alikuwa akisimulia kwamba wakati mwingine anaweza akawa amelala usiku, lakini anaona kivuli kinajitokeza, na anapoona kile kivuli usingizi mzito unamuingia, na unapojimuingia kile anakuta tayari amekuwa mzito, hawezi akasimama, hawezi akafanya jambo lolote. Na anapoamka asubuhi yake anajikuta amekuwa katika hali ya kimaumbile, hali ya kimatendo, hali hiyo ambayo nimezungumzia mahali hapo. Nikagundua kwamba ni nafsi yake inatumika katika namna ya roho ya kikahaba. Nafsi yake inatumika katika namna ya kikahaba. Watu wengine nafsi zao hutumika pengine roho za kiganga na kiuaguzi hupo ndani yao. Wanaweza wakajikuta wanachimba madawa porini, wanaweza wakajikuta wanafufua mili ya watu makaburini hula, na wakati mwingine moja au nyingine. Nataka nikwambie, roho yako, nafsi yako hushughulishwa kulingana na roho iliyo ndani yako. Ndiyo maana tunajifunza nafsi hizi mbili ili zitusaidie kugundua kwamba mimi au wewe una nafsi gani inayotenda kazi, sehemu gani ya nafsi yako ambayo inatenda kazi. Mtu wa Mungu nisikilize vizuri. Kuna roho ambazo zinaweza zikawa ndani yako, roho ya uchoyo, roho ya uchu wa madaraka. Wewe unataka wewe tu ndio ung'ang'anie madaraka, wewe kila mwaka ni wewe, kila uchaguzi. Hata umezeeka kiasi gani, watu wanapokushauri mzee sasa achia wengine, lakini kwa sababu una roho ya uchu, roho ya ubinafsi, roho ambayo wewe mwenyewe ndio unayetaka kuwa sehemu hiyo, ngazi hiyo, na wakati huo usitambue kwamba ni roho mbaya ambayo ipo ndani yako, ukaendelea kuishi, ukaendelea kuonekana kwamba wewe ndio unayefaa hapo, kumbe ni roho ya uchu wa madaraka, roho ya uchu wa kiuongozi, roho ya tamaa ambayo inaweza ikasababisha wewe mtu wa Mungu, wewe unayenisikiliza, ukatumikishwa katika namna usiyoijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna roho zingine, roho za asili, roho nafsi ya asili, roho iliyo ndani ya nafsi. Roho nyingine ni roho ya ubinafsi, roho ya ubaguzi, roho ya uongo. Wewe kazi yako ni kutoa hapa kupeleka pale, utoe kwenye kijiwe hiki kupeleka kijiwe kingine. Hiyo ni roho ya uongo iliyo ndani yako. Wengine wana roho za wivu, hawataki wengine waendelee. Anapoona nafasi kwamba mwingine anachaguliwa mwaka huu kwenda kwenye nafasi hiyo, basi roho yake inaumia, kwa sababu ndani yake kuna nafsi, na ndani ya nafsi yake kuna roho. Roho ipi? Roho ya wivu, roho ya wivu na mambo mengine. Ni kweli kwamba nafsi zetu, nafsi za watu huchukuliwa huwa utumwani katika roho ambayo ipo ndani yao. Inaweza ukawa umelala usiku, lakini unatumikishwa kwa namna ambazo nimezitaja. Unaweza ukawa upo nyumbani, lakini nafsi yako inachukuliwa. Sikiliza nikwambie habari moja ambayo nilisimuliwa. Kuna bwana mmoja wakati mwaka 2000 na mwaka 2001 akiwa darasa la pili. Tukumbuke shule zile za vijijini, kuna serikali iliweka kwamba wanaenda majira ya saa 4, darasa la pili wanaenda saa 4. Sasa akawa anaenda shuleni, la anapokuwa ameenda shuleni, amefika shuleni, baada ya kukaa kama nusu saa akatokea shemeji yake. Shemeji yake akaleta malalamiko kwamba huyu shemeji yangu ameingia ndani mwangu, na wakati huu nilikuwa nikimfukuza kuja hapa, na amechukua shilingi 2000. Wakati huo 2000 ilikuwa ni hela kwa watoto wa saizi hiyo wa darasa la pili.
Na amenichukulia na saa pia. Sasa wakati wanajiuliza, na kijana huyu, mtoto huyu anajiuliza, mimi nimeenda saa ngapi? Na wakamshika yule mtoto wakaenda wakamtandika sana ofisini. Yeye anasema mimi sijachukua, mimi sikwenda. Lakini baadaye ikaja kuonekana ni kweli ya kwenda. Sasa watu wakabaki kujiuliza ni kitu gani kilichotokea. Nataka nikwambie leo ninapozungumza habari za nafsi, naomba unisikilize vizuri katika nafsi hii. Naomba usikilize vizuri katika habari hizi ambazo Mungu amenipa ili nikupe. Na siku zingine yule mtoto akawa amefika darasa la saba, wakapewa walimu wale wa BTP. Nafikiri kama nitakuwa nimetamka vizuri, kama sivyo nitasaishwa. Wale walimu wa majaribio wa darasa wa shule za msingi. Sasa walimu wale wakawa wamekuja pale. Sasa siku moja yule kijana akawa mgonjwa, yupo nyumbani kwao, amevimba uso wote na akawa amelala. Asubuhi yake kulivyokucha asubuhi, akaona kundi la walimu wawili na vijana watano wanakuja nyumbani. Wale walimu walipofika wakamkuta yule kijana kweli uso umevimba, na kumbe walichotoka nacho shuleni ni kwamba wale walimu walikuwa wamepigwa, na miongoni mwa vijana wanaosemekana walifanya tukio ile ni yule aliye mgonjwa sana. Sikiliza, nataka nikwambie habari hizi uelewe vizuri. Na walimu walipofika pale wakajidanganyisha kwamba yule kijana anaitwa kwenda kujaza fomu ya TCN9. Kama nitakuwa nimekosea utaniambia mahali hapo, maana si mtaalamu sana. Ile fomu ya kujaza ya kuelekea katika mtihani wa darasa la saba. Basi kwa sababu kijana alikuwa anapenda shule, akanawa miguu yake akaondoka na walimu wake kwenda shuleni. Lakini walipofika karibu na uzio wa shule, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anatokea shuleni, akasema hapana, huyu sio mtu ambaye anaweza akapiga watu. Sikiliza habari hizi. Ndipo yule kijana akatambua ya kwamba hivi kumbe nimeitwa kwa ajili ya tuhuma ya kupiga walimu, ni mimi kweli nimefanya. Alipofika kwenye ofisi ya mwalimu mkuu, mwalimu mkuu akakataa, na hata wazazi waliokuwepo pale wakasema hapana, kwa hali hii alionayo huyu kijana si rahisi. Sikiliza, wakati walimu wanasema ni kweli ni yeye, sauti ni yeye, alikuwepo, tulimuona. Lakini wakati huo kijana wa watu alikuwa amelala nyumbani kwa kaka yake, na kaka yake anadhibitisha kwamba ni kweli alilala mpaka asubuhi, na kwa namna alivyokuwa naumwa isingekuwa ina rahisi. Tazama, nataka nikwambie, nafsi yako inaweza ikashughulishwa, nafsi yako inaweza ikachukuliwa ikawa inatenda mambo ambayo wewe huwezi ukajua. Wewe unajiona umelala, lakini nafsi yako inatenda kazi mahali. Sikiliza, nataka nikwambie katika kitabu kile cha Ezekieli mlango ule wa 18, Ezekieli mlango ule wa 18 mstari wa 4. Nisome kidogo mahali hapo. Ezekieli mlango wa 18 mstari wa 4 inasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ilivyo ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Wakati mwingine nafsi zetu hushughulishwa na zile roho za mauti, roho za mizimu, roho za mababu, roho za majini. Huweza ukashughulisha nafsi zetu. Kama wewe si mtu wa kiroho, kama si wewe mtu wa maombi, unaweza ukawa mtu ambaye nafsi yako inashughulishwa na roho za mababu. Wanaweza wakawa wanakutumikisha katika kosa, wanaweza wakawa wanakutumikisha katika dhambi. Unajikuta tu wewe nafsi yako imetenda. Wakati mwingine unaingia, wapo ambao wanaiba, ukimuuliza unaiba kwa sababu gani, anakuambia sijui, hata wakati ninachukua sijui. Wakati mwingine kuna madada na makaka wanaingia kwenye uasherati, ukimuuliza kwa nini hili unalifanya, anasema hata mimi sijui. Nataka nikwambie nafsi yako inashughulishwa kwa namna ambayo usiweze kujua. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo tumesoma kwamba ile roho itendayo dhambi ndiyo inayokufa. Kuna roho inayotenda dhambi katika maisha ya miili ya wanadamu, ni zile roho za kuzimu, roho za mauti, roho za mababu wa zamani, roho za kimila na roho ambazo tayari zimemwasi Mungu. Katika mstari ule wa 20 nasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala nataka niseme mstari huu wa 20a kwamba ile roho itendayo dhambi ndiyo roho inayokufa. Nitaendelea kufundisha hapo mbele kwamba je, roho isiyotenda dhambi ni roho ya namna gani? Ni roho iliyo hai namna gani? Nafsi zetu ni kweli huweza kutumikishwa kwa namna ambayo yawezekana tusijue. Au ukisoma kidogo katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa pili, ngoja tusome kidogo mahali hapa katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango ule wa pili, kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 13 na wa 14. Biblia inatuambia habari hizi nzuri sana katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari ule wa 13 na wa 14, Biblia inasema hivi, sikiliza: nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali inayofundishwa na Roho, tukiyatafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Sikiliza, nataka nikwambie, unaweza ukajiuliza mambo haya ya asili yanatoka wapi? Mungu ametufunulia sisi kutafasiri mambo haya ya kiroho yaliyoandikwa katika namna ya kiroho. Ni vigumu sana labda ukasikiliza habari hizi kwa watumishi wengine au kwa namna tofauti, lakini nataka nikwambie ndani ya mwanadamu aliye mmoja kuna nafsi mbili ambazo nafsi hizi zote zinafanya kazi na zinashindana. Zinaweza zikafanya kazi katika namna ya mwili, namna ya muonekano, lakini zinaweza pia zikafanya kazi kwa namna ya kiroho. Wewe unajikuta tu katika hali ambayo si hali ya kawaida, si hali ya kuona kwa macho, lakini unatenda huko hapa, lakini kuna mtu anayefanana na wewe. Yawezekana kwa wale wataalamu wa kisayansi wanaweza wakasema mambo ya kibiolojia kwamba yawezekana gameti hii na ile, yawezekana wanadamu wanaishi katika mfanano, lakini nataka nikwambie kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta katika hali ambayo labda nafsi yako inatenda kazi, nafsi yako iko mbali, nafsi yako inazunguka. Kitabu kile cha Ayubu mlango wa 33, ndipo mlango ule wa 33 mstari wa tuangalie katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu mlango ule wa mlango ule wa 4. Some kidogo kitabu cha Ayubu mlango wa 4. Biblia inatufundisha hapa mambo mazuri sana. Mlango wa 4, Ayubu mlango wa 4 mstari ule wa 12. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake. Katika mawazo yalitoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Hofu iliniingia na kutetema, ilitetemesha mifupa yangu, mifupa yote. Ndipo pepo ilipopita juu ya uso, katika mstari ule wa 15, ndipo pepo ilipopita juu ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Sasa kuna namna ambayo mili yetu hushughulishwa kwa namna ya mapepo. Katika dhana hii hapa tunayosoma, si katika tafsiri halisi inayozungumza kwamba mapepo wabaya, ninazungumza katika mapepo mabaya. Na katika hali hii, katika Agano la Kale, hapa Ayubu anazungumza roho kama pepo fulani. Sasa nataka nizungumze kwa wale mapepo mabaya, jinsi ambavyo wanashughulisha nafsi zetu, jinsi ambavyo wanashughulisha miili yetu katika wakati ambao sisi hatudhani, sisi hatujui, lakini pepo wa namna ambaye anaweza akafanya nafsi yako ikaandamana na yeye, inatokana na maagano pengine ambayo uliingia au uliingizwa kwa kujua au kwa kutokujua. Na nataka nizungumze habari hizi uelewe. Wapo watu wamefanya maagano na mapepo, wapo watu wamefanya na maagano na wachawi, wapo watu wamefanya maagano na mababu, wapo watu ambao wamefanya maagano na wachawi, waganga wa kienyeji, ili pengine hata watoto walionao walizini na mganga, hapo walifanya mapatano, na hata pengine wakati mwingine alimuitia jina la mtu aliyekufa. Sasa wakati mwingine inapofika, au labda mtoto amelala, unashangaa anashtuka kwa ghafla, mpaka wakati mwingine unapoenda kwa wataalamu, wachungaji au wanajimu, wanasayansi, wataalamu wa nyota, wanakuambia ni yule uliyemwanzisha jina ndiye anayefanya haya yote. Ndugu yangu, sikiliza vizuri. Wakati mwingine Unaweza ukashughulishwa kwa namna ya nafsi yako ilivyoingia katika maagano mbalimbali, maagano ya majina, maagano ya mababu, maagano ya kichawi, maagano ya waganga wa kienyeji na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mstari ule wa 14 wa kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa pili mstari ule wa 14, Wakorintho mlango wa Korinto wa kwanza mlango ule wa pili mstari ule wa 14 anasema neno, basi mwanadamu wa tabia ya asili apokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kumbe kuna tabia, mwanadamu mwenye tabia, hapa neno limetumika kama tabia, niseme nafsi ya asili. Yeye nafsi yake ni ya asili, hupokea mambo ya asili. Kwake mambo ya rohoni ni upuuzi. Hawezi akawa na muda wa kushughulisha maisha yake katika kufunga na kuomba. Hawezi akashughulisha maisha yake katika kusoma neno la Mungu. Anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu, anaweza akawa ni Mkristo, anaweza akawa wa dini gani, lakini kwa sababu nafsi yake ni nafsi ya asili, maisha yake ni maisha ya asili, ana muda pengine kama ni mso wa Kristo, kama ni mtu aliyeokoka, hata kusoma neno anajisikia uchovu, akigusa tu kusoma Biblia anaweza akasinzia kwenye kiti. Au kama ni maombi, labda maombi ya nusu saa, unajikuta unaweza ukaanza tu kuomba, umalizi dakika 5, tayari usingizi mzito umekuingia, huwezi tena ukawa na nguvu za kuweza kuomba, huwezi ukadumu kwenye maombi. Na wakati mwingine unajikuta sasa wewe hata mdomo wako ni mzito usiweze kuomba. Wakati mwingine utajikuta wewe usingizi umekupaa, wengine wanaendelea kuomba, lakini wewe uko katika usingizi. Ili jambo lilitokea kwa wakina Petro, walipokuwa wamechukuliwa na Yesu, wakaachwa, wanafunzi wa Yesu wakaachwa kwenda, wakaachwa katika kuomba, lakini Bwana wao aliporudi akawakuta katika hali ya usingizi. Haleluya, wamesinzia, maana ni watu wa kimwili. Hata Yesu anawaambia hamkuweza kukesha nami hata lisali moja, kwa sababu ni mtu wa kimwili. Uwezekano wa kuamshwa, roho wa uamsho, roho wa neno haipo ndani yako, kwa sababu wewe ni mtu wa kimwili. Na mahali hapa anasema mambo yake ni mambo ya kimwili, mambo yake hawezi akapokea mambo ya roho wa Mungu, maana roho kwake ni upuuzi. Kuna wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu juu ya kwamba mtu ana karama na huduma ya uponyaji, hata ya ufufuaji, watu wakasema hapana, haiwezekani, kwa sababu anachukulia ile hali yake aliyonayo, ile nguvu aliyonayo, ndio anachukulia watu wote wanaweza wakawa nayo. Nataka nikwambie rafiki yangu, nafsi yako inaweza ikawa ni nafsi ya kimwili, tabia. Ninaposema nafsi katika tafsiri nyingi ya neno la Mungu ni kama tabia na matendo au matokeo ya nafsi hii au tabia hii ni mambo ya kimwili. Imezungumzwa sana katika Wagalatia ule mlango wa 5 mstari wa 19. Mambo hayo yanatokana nayo, na unaweza ukajuaje? Ni ukisoma neno la Mungu kwamba wewe ni mtu wa tabia gani. Tabia hii inatokana na asili iliyo ndani yako. Nikazungumza pale nyuma kwamba tabia au nafsi hizi inatokana na ile roho iliyo ndani yako. Ni roho ipi iliyo ndani yako? Yawezekana wewe hauchukii dhambi, au unasapoti dhambi, unasapoti uwizi, unasapoti uuaji. Hiyo ndiyo roho iliyo ndani yako. Yawezekana unayatenda, na hata wakati mwingine watumishi wanaposimama kutoa maonyo, wewe mwenyewe unasema watumishi wamekoswa kazi. Nataka nikwambie roho ulionayo si ya Mungu. Wakati mwingine ni roho ya kishetani, roho iliyo ndani yako, tabia, nafsi iliyo ndani yako inayokupelekea ukasukumwa kutamka jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Roho za kiungu. Nilizungumzia roho za mwili, roho za kimwili, nafsi ya mwilini. Sasa ninazungumzia roho au nafsi ya kiungu iliyo ndani ya mtu. Huwa na mafunuo ya kiroho, huwa na sifa ya mafunuo ya kiroho. Huweza kuona mambo yaliyojificha, yale ambayo yamejificha. Tazama, Ayubu anatuambia katika kitabu kile cha Ayubu mlango Ule wa 33 mstari ule wa 15 anatuambia hapo alipokuwa kwenye usingizi mzito ndipo alipoona maono, alipoona ndoto kwamba mtu Mungu anazungumza na yeye kuhusu mapito ambayo angepitia, kuhusu tabu ambayo angepitia. Wapo watumishi ambao Mungu anawatumia katika mafunuo mbalimbali kuwaonesha mambo ambayo yangetokea ndani ya nchi, kuwaonesha jambo ambalo lingetokea kesho, kwamba kesho kungetokea nini, kwa sababu kuna Roho wa Mungu aliye ndani yake. Mungu hutumia karama aliyonayo kumjulisha juu ya kile ambacho kingezaliwa kwa siku nyingine. Sasa hapa ndipo tunapozidiana, hapa ambapo tunakuwa tofauti, na tofauti ni hii kwamba wewe unaweza ukawa na karama hii au huduma ile, lakini mwenzako akawa na nyingine zaidi. Sasa wewe usiye na huduma hiyo, yawezekana usiamini karama ya mtu mwingine, lakini Biblia iko wazi kwamba mtu mwenye nafsi ya kiungu au roho wa kimungu ndani yake lazima awe na mafunuo ya kiroho, awe na nguvu za kiroho, awe na nguvu za kusoma neno la Mungu. Nimefafanua hapo vizuri. Kama uwezi ukasoma neno la Mungu, kuna watu Jumapili mpaka Jumapili, Jumamosi mpaka Jumamosi, watu wengine Korani, wakati mwingine wanaisikiliza tu kwenye hotuba za kidini. Wakati mwingine tu mtu hata anapowekwa na redio au TV yake inapofika kwenye kipindi cha neno la Mungu, nakuta amechukua remote anaweka vipindi vya katuni. Wakati mwingine roho za kimwili au nafsi za mwili hauwezi ukawa mwepesi wa kufuatilia mahubiri. Unapoona tu ni mahubiri unatoa mchungaji huyo, mchungaji huyo, kumbe ni roho iliyo ndani yako ndio isiyohitaji hicho ambacho neno la Mungu inazungumza. Wakati mwingine hauna hamu katika neno la Mungu. Wakati mwingine ukisikia mikutano ya injili inafanyika unasema si kanisa letu hilo. Hiyo ni roho ya nafsi ya kimwili inayokataa habari za injili. Upo tayari kuperuzi kwenye mitandao habari za watu waliochanganyikiwa, waliouchi kwenye vitu mbalimbali, unacheka, lakini unaposikia mahubiri, hiyo nafsi ulionayo ndani yako haiwezi ikakufanya ukafurahia, hauwezi ukachukua hata dakika moja au mbili, hata uwapo kwenye gari au ofisi yako, ukapata kusikia neno la Mungu kwa kupitia mtumishi yoyote anayesimama, kwa sababu uko na nafsi iliyo na roho isiyo ya kimungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine huweza kuona mambo yaliyojificha, yaliyo sirini. Mtu mwenye roho wa kimungu au nafsi ya kimungu huweza kuona mambo yaliyojificha. Kuna wakati mwingine watu wengine walikuwa wanazungumza mambo yao kwa ajili ya tuhuma, wanamtuhumu kumfukuza mtu, wakawa wanapanga jinsi gani wangeweza kumfukuza yule bwana, lakini ilipofika wakati mwingine yule bwana amelala, Mungu akamwambia sasa wamejipanga. Kesho yake wakaja na zile triki za kwamba waanze jinsi ya kwenda kumfukuza yule bwana. Yule bwana akamwambia, nilishajua hata wakati mnapanga mlikuwa na fulani na fulani na fulani. Hawa wakashangaa, wakaanza kumwambia, unaona wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mchawi. Nataka nikwambie rafiki yangu, wewe una roho ipi ndani yako? Wewe una nafsi ipi ndani yako? Na nafsi gani inayotenda kazi? Wakati mwingine mambo ya Mungu analeta mafunuo mbalimbali kwa kupitia ndoto, kwa kupitia miujiza, lakini wewe utambui kwamba Mungu anazungumza na wewe. Tazama, Samueli anasikiliza sauti ya Mungu, lakini asitambue ni Mungu anazungumza na yeye, mpaka pale alipohitaji, alipopata msaada kutoka kwa kuhani, akamwambia roho iliyo inayokuita ni roho ya Mungu, utakaposikia ikikuita tena sema naam Bwana, sema na mimi. Yawezekana na wewe una karama, yawezekana na wewe una nafsi ya kiroho ndani yako, lakini usitambue kwamba Mungu anazungumza na wewe kwa kupitia huduma ipi ndani ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwatumia watu wenye roho ya kiungu ndani yao, na hii hudhibitisha neno hili ambalo Mungu analifanya kwa watu. Yawezekana Mungu amekuletea ndoto, umeiona leo, lakini haukufuatilia kwa sababu Mimi au wewe una maisha ya kimwili, lakini baada ya siku kadhaa ikatokea ukaanza kufikiria kwamba kumbe ndilo jambo ambalo niliona. Tazama, hii ni roho au nafsi ya kiroho ambayo ipo ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza kwa namna ya ishara na miujiza. Hakuna jambo ambalo Mungu anaweza akafanya chini ya jua bila kuwajulisha watumishi wake. Anasema siku zinakuja nitakapowamwagia wana wa kike na wa kiume roho yangu, nao watatabiri, nao watasema na kuota ndoto. Yawezekana Mungu anasema na wewe kwa kupitia namna hiyo, lakini hujatambua rafiki yangu jinsi gani ya kuondoka katika nafsi ya kiutumwa. Jinsi gani sasa unaweza ukaondoka katika nafsi au roho ya kitumwa na kuwa mtu huru? Jambo la kwanza ni kutafuta nguvu za kiroho, nguvu za Mungu za kiroho. Hili ni jambo la kwanza sana kwa mtumishi Mkristo, mtu aliyeokoka, mtu ambaye ni kina wokovu, ni lazima utafute nguvu za Mungu za kiroho. Unajua, wakati mwingine sisi tunaona mambo hayawezekani. Wakati mwingine tunaposikia wengine wanafanya uponyaji, sisi tunasema hapana, labda ni uchawi, labda ni roho gani? Hapana. Nataka nikuambie, licha ya kwamba roho hizo zipo, lakini roho wa Mungu anatenda kazi. Alivyotenda hapo kwanza, hata leo anatenda, hata sasa anatenda. Ni wewe utafute Mungu akupe huduma ipi, na ndani ya huduma hiyo Mungu akujazie roho, akupe nguvu ya kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuondoka katika nafsi au roho ya kiutumwa, ni lazima sasa utafute nguvu za Mungu. Mtafuteni Mungu. Katika kitabu hichi cha Ayubu mlango wa 5, Ayubu mlango wa 5 mstari ule wa 8, Ayubu 5 mstari ule wa 8 inasema, sikiliza habari za kututia moyo mahali hapa. Kitabu kile cha Ayubu mlango wa 5 mstari ule wa 8 nasema, lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu, yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi. Na anasema mstari wa 12, yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi. Turudi sasa kwenye mstari huu wa 8, anasema lakini mimi nitamtafuta Mungu. Jambo hili ambalo nimezungumza, ili uwe na nguvu au nafsi ya kiroho, ni lazima, jambo muhimu ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Anaweza akafanya, anaweza akatengeneza, anaweza akaondoa hiyo roho ya giza ambayo ipo ndani yako inayokusumbua siku nyingi, hiyo nguvu ya mizimu na mapepo inayokusumbua, inayokutumikisha, hiyo roho ya magonjwa inayokusumbua na roho ya uzinifu inayokusumbua, wakati mwingine ndoto chafu unayoiota usiku. Ni lazima sasa umtafute Mungu kwa bidii ili yeye aweze kukutia nguvu za kiroho na ile nguvu ya mauti iweze kuondoka. Biblia inasema katika Isaya mlango ule wa 55 mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ili ni jambo muhimu kwa Mkristo, ili uwe na nguvu za kiroho, ili uwe mtu wa maombi, lazima umtafute Mungu. Ili uwe mhubiri mzuri, uwe na maneno ya kuzungumza, watu wakasikia unafundisha nini, lazima umtafute Mungu, ili Mungu akupe neno la kuzungumza, ili Mungu akufanye mtu wa kuomba, ili utende miujiza. Hauwezi ukatenda tu ili mradi wote wanaotenda, wanaofanya, wanafunga kwa maombi, wanafanya mambo makubwa kwa kupitia Roho wa Mungu. Jambo la pili, kuwa mtu wa maombi kila muda. Jikalise katika hilo, nimekwisha kuzungumza. Jikalise katika muda wa kuomba. Jambo la tatu, kujizoeza kupata nguvu au utauwa wa Mungu. Wakati mwingi jizoeze kusoma neno la Mungu, maana imani haiji tu kwa kusikia. Imani inakuja kwa kusikia na kwa kusikia katika neno la Mungu. Mungu anadhihirika katika neno lake. Wapo watumishi ambao hata neno hawasomi, anajipapatua tu inapofika ibadani, yeye ameenda, hajui hata kujibu, hata kusema, hata kuongea. Maana wakati mwingine hawezi akahubiri kitu cha rohoni, kwa sababu hata wakati wa kusoma neno hana wakati wa shughuli zake, hana wakati wa kufanya mambo yake, lakini wakati wa kujua Mungu anasema nini kwa kupitia neno? Mafunuo ya Mungu ni yapi kwa kupitia neno? Hawezi akasoma neno la Mungu. Kumbe jambo linalotakiwa ni kufanya mazoea au kujizoeza kupata nguvu za Mungu au utauwa kwa kupitia neno la Mungu. Je, wewe na mimi, wewe mahali hapo ulipo, unatambua ndani yako kuna nafsi ipi? Nafsi ipi inayofanya kazi ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Je, ndani yako kuna roho ipi? Roho ipi inayofanya kazi yako? Yawezekana ni roho ya kimwili. Wakati mwingine unakataa mambo ambayo Mungu anatenda, wewe unasema hapana, hili silo. Wakati mwingine hauamini kwamba Mungu anaweza akafanya. Hiyo ni roho ya kimwili, roho nafsi ya kimwili inayofanya kazi. Wakati mwingine hata wakati Mungu anakuhimiza kufanya, uwezi ukafanya kwa sababu mwili wako unakuvuta. Lakini nataka nikuulize wewe kama rafiki yangu naye nisikiliza, ni roho gani, nafsi ipi ambayo inakutumikisha? Nafsi ipi inayofanya kazi ndani ya maisha yako? Ni kitu gani ambacho kinaleta msukumo? Watu wengine unaweza wakajikuta kwenye hali hiyo, wasijue wako kwenye hali hiyo ya nafsi ya kimwili inayowatumikisha, lakini kwa kupitia somo hili ambalo Mungu amekubariki, Mungu amenibariki kukupa, naamini unaweza ukafunguliwa. Naamini sasa Mungu amekufumbua macho ili kujua kwamba ni nafsi ipi ambayo ipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hawana karama mbalimbali, wengine wanazo karama hizo lakini wasitambue kwamba ni Mungu amewapa na ni Mungu anataka watumie, lakini kwa sababu hawajafahamu, basi Mungu ametuwezesha sisi ili kufahamu mambo ya mafumbo ya Mungu. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 6 kwamba ipo hekima. Hekima hii inatusaidia. Mstari ule wa 10 inasema Mungu ametujalia sisi roho inayoweza ikafahamu mpaka mafumbo yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaposikia wakati mwingine mtu ameponywa, mtu wa kimwili hawezi akaamini. Rafiki yangu, ndugu yangu, kuna nafsi mbili ndani ya mwili wa mwanadamu. Nafsi hizi zinatenda kazi katika maumbile ya kimwili na nafsi hizi zinafanya kazi katika maumbile ya kiroho. Unaweza ukawa ni mtu ambaye pengine unashughulishwa katika mambo ya mwili na unashughulishwa katika mambo ya mwili, mambo ya roho, roho ya kishetani, unashughulishwa kweli kweli. Na unaposhughulishwa katika nafsi hiyo, ni muhimu sasa utambue kwamba inaweza ikakupa madhara. Wakati mwingine nafsi za roho za kimashetani au roho za kishetani zinaweza zikakuzuia kupata baraka za Mungu, kupata utauwa na nguvu za Mungu. Wakati mwingine hata zikakuzuia katika mambo ya mwilini pia. Kuna dada, kuna kaka ambaye leo hawezi akaishi na mke na mume kwa sababu ndani yake kuna nafsi ambayo inamzuia. Sikiliza, nataka nikwambie habari za dada mmoja aliyekuwa ameolewa. Wakati amelala na mke wake usiku, mume wake usiku, wakati anaona kwamba kuna mtu huingia katikati yao watenganisha, na yule mtu wakati mwingine humchukua na kumshusha chini kitandani na kufanya naye tendo la kimaumbile. Wakati ambapo sasa mume wake anamuhitaji, anakuta tayari yeye hana hamu, kwa sababu kuna roho, kuna nafsi inayotenda kazi ndani ya mwili wake. Nataka nikwambie, wakati ndoa yako inahangaika, wewe unajua kwamba sababu ni nini, lakini kwa kupitia neno ambalo Mungu amezungumza na wewe siku ya leo, kutambua nafsi inayoweza ikakushughulisha, nafsi inayoweza ikakuhangaisha, roho inayoweza ikakuhangaisha, basi ni muhimu kuchukua hatua ya kutafuta uso wa Mungu, ya kutafuta Mungu ili kuondoa nafsi zile chafu, nafsi zile mbaya, roho zile chafu ambazo zinaweza zikakuhangaisha. Nafsi hizo zinaweza zikatembea hata kwenye biashara yako, ikaangamiza hata biashara yako. Hizo roho inaweza ikatembea hata kwenye familia yako, ikaleta lahana. Ni wakati wako wa kumwambia Mungu shughulika naye. Unajua, wakati mwingine unakata tamaa kwa sababu ya masumbufu na dhiki unayopitia na mateso. Wakati mwingine unaogopa kumsimulia mtu, jirani, rafiki, lakini nataka nikwambie milango ya Mungu iko wazi. Watumishi wa Mungu wapo wanaohitaji kukuombea katika nafsi hiyo inayokusumbua, ili nafsi ndani ya mwili wako iwepo nafsi ya Roho wa Mungu ambaye atakujalia katika mambo ya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki na kukuinua kwa ajili ya kutambua kwamba sasa mimi nitatembea katika Roho wa Mungu, nafsi ya Mungu.
Ninaondoka katika nafsi ya udhalimu, nafsi ambayo inashughulishwa katika utapeli, nafsi ambayo inashughulishwa katika ukahaba, nafsi ambayo inashughulishwa katika udanganyifu, nafsi isiyotaka kweli ya Mungu, nafsi isiyotaka neno la Mungu. Mimi ninaondoka, na unaposema shetani kwa heri, ninamkaribisha Yesu Kristo ndani ya maisha yangu. Mungu akubariki na kukuinua sana, ili kwamba uishi maisha ambayo Roho wa Mungu anakaa na Roho wa Mungu anakushuhudia. Ubarikiwe na kuinuliwa. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Amen.